Kuna vitu ambavyo kwamba sio fatwa wala sio kwamba tukaangalie vitabu na nini. Kuna vitu ambavyo ni changizo, sisi tutazungumza na wenye komenti pale pia wanasaidika, wanazungumza.
Naam.
Kuna masala haya na ni kesi zimetokea kwamba mume anapofanya starehe na mkewe, tendo la ndoa ndani ya chumba kwenye kitanda chao, kwa hali nyingine ya siri sana isiyojulikana, mume anachukua kamera ya simu anarekodi yale matukio.
Naam. Naam.
Hili tukio la tendo la ndoa anarekodi, ni siri yake.
Akifanya tendo la ndoa na mkewe.
Ehe, anarekodi yeye pamoja na mkewe, alafu wafanyaje? Alafu natija yake pia haieleweki, lakini pia aweza kueneza kwenye mtandao, aweza kurusha.
Naam.
Sheikh Musa Makoroma, haya masala yani tunazungumzia kote kote, eh?
Naam. Naam.
Jambo hili kijamii walionaje?
Tukiwa ndani ya ofisi yametupata sana, zimekuja kama kesi, na sana sana haswa wanaofanya tabia hii kurekodi haya matendo wane wanaume, si wanawake, kwa sababu alafu lengo tulipata kwamba asharekodi kama vile huwa alafu mwisho akikosana kidogo kwaruzana, basi yule bwana urusha zile picha kwa marafiki zake anawapenda yeye mwenyewe, na pia umwambia yule bibi kwamba wajua, mimi wewe waendelea kunudhi, lakini unajua mimi sasa mambo yako yote yako hapa na mimi nayarusha na narusha kweli shekhe.
Kweli.
Alafu jambo lingine shekhe, tuelewe kwamba huyu huwa mke huwa hampendi, huwa hampendi kwa sababu yeye anamchukulia kama kifaa cha kutumia lakini si kwamba eti anampenda kama yuko ndani ya moyo.
Kabisa,
Sasa matokeo ya shekhe ni makosa makubwa, kwa sababu mkeo ndani ya ndoa, wacha hata iwe mwanamke gani, lakini shekhe ni makosa haya
kosa makubwa.
Kumexpose mwanamke kwa tendo la ndoa ambalo mnalifanya na nyumba, alafu mnarusha katika picha mbalimbali. Shekhe, hili ni kosa kubwa sana na ishatokea sana, na ni masala ambayo sisi tunapiga vita na si maneno mazuri.
Sema kwamba ni wanaume sana wanafanya hivi, ni kweli, kwa sababu ukiangalia mwanamke analipi, na ikiwa ni mwanamke ndiye aligundua mpaka akaripoti akasema mume wangu alikuwa akinirekodi, yaani ni kitu inakuwa ni siri mpaka mke ajue.
Naam.
Na tunasema hivi, mke atakapojua hivi, unajua hii ni aende nyumbani tayari, wala sisubiri kesi.
Moja kwa moja hakuna kesi.
Wala sio masala kwamba nampeleka kwa kadhi wala nini. Wewe mwanamke ukigundua haya na ukiendelea na ndoa, alafu unasubiri mkosane na mambo ya kawaida, alafu kwenye kesi uje sema kwamba wewe kwanza alikuwa nikirekodi kwenye tendo la ndoa, utakuwa wewe ni dayuth, wewe mwanamke pia ufai.
Kweli.
Wewe ni kuchukua vitu vyako na kuondoka, haya mambo mengine. Sasa unajua Mtume sasa alizungumza akasema ni makosa mke na mume kila mmoja kueneza siri zake nje.
Kweli.
Unajua sasa huyu atakuwa amepita pale pa kueneza siri, huyu amevuka mpaka.
Amevuka mpaka. Naam.
Itakuwa ni makosa makubwa zaidi mazaidi, na hii ni kunyanyasa jinsia.
Moja kwa moja.
Utakuwa jinsia ya kike umenyanyasa wanawake wote, itakuwa umevua nguo
Sasa Sheikh, huyu bibi kwenda nyumbani ni sawa, lakini aende kwenye vyombo husika, kwa sababu moja kwa moja yule mume atakuwa hamfai tena. Ni kwamba huyu bibi naye anaachika kuanzia hapa, na aende vyombo husika, maana kwamba aende kwa kadhi akaripotia maneno, na moja kwa moja itakuwa kadhi atasimamia maneno vizuri Sheikh, sababu asiende nyumbani tukukaa hivi hivi, na saa nyingine pia akienda kule nyumbani atafuta mali akaa kimya, hayazungumzi, maana anaona aibu. Kwa hivyo akija kwa kadhi ataulizwa na eleze ule bayana ni kwamba hapaswi ama wala hafai kuendelea na ule na ile ndoa moja kwa moja.
kabisa.
Naona kwamba sasa watu wa tushazungumza na hii ujumbe ushafika Sheikh Mwakidudu.